Tenda wema nenda zako. Huu ni msemo halisi kabisa wa Kiswahili. Kama tunavyofahamu, usiku wa jana Diamond Platnumz alikuwa na show yake kabambe kabisa katika viwanja vya Posta pale Kijitonyama, na katika show yake hiyo bwana alizungumza mambo mengi sana wakati wa kuperform kwake, lakini miongoni mwa mambo ambayo yamezua gumzo hasa kwa wasanii wenzie nikimzungumzia Harmonize. Pale ambapo Diamond alijaribu kuonyesha watu mbalimbali ambao waliweza kuwatoa ama aliweza kujivunia watu mbalimbali ambao waliweza kuwatoa katika game ya mziki mara baada ya yeye kuweza kutusua. Diamond Platnumz aliweza kutaja listi yake ya wasanii ambao aliweza kuwashika mkono na kuweza kuwaleta katika game na hatimaye leo hii ni mastaa wa mziki wa Bongo Flava. Aliweza kumtaja Harmonize, aliweza kumtaja Rayvanny, lakini pia aliweza kuwataja wasanii kadha wa kadha. Lakini kwenye Harmonize bwana, kila mtu ana mapokeo yake, na asubuhi ya leo Harmonize ameamka na caption ndefu katika Insta story yake na tunakwenda kuisoma kama ifuatavyo. Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuandika ama kurudia maneno ambayo Diamond aliweza kuyasema katika show hiyo ya jana hapo Kijitonyama katika viwanja vya Posta, ambapo alisema kwamba nilitoa, nilimtoa, nilimtoa, akarudia tena nilimtoa. Ndiyo, ni kweli ulitutoa, asante, ila inachosha, nakaribia kujuta. Hayo ndio maneno mazito ambayo aliandika Harmonize akijutia ama akijaribu kuonyesha majuto yake kwa nini alitokea ama aliweza kutoka kupitia mlango wa WCB. Maana kwamba yani anajuta kwa nini Diamond aliweza kumshika mkono, kwa sababu ameonyesha kwamba Diamond ni mtu ambaye anajivunia mara kwa mara. Kwa hiyo majivuno yale Harmonize yanamkwaza, kwa sababu Harmonize naye kumbuka, naye ni blandi kama blandi zingine, na sasa hivi Harmonize anapatikana kama blandi ya Konde Gang au Konde Boy. Kwa hiyo Harmonize ameweza kuonyesha kwamba anajuta. Kumbuka pia hapo nyuma Harmonize wakati anatoka WCB kuja kuanzisha gang yake aliweza kutozwa fine, sikumbuki vizuri, lakini ili aweze kutoka WCB ilimlazimu kutoa mamilioni ya fedha ili aweze kuachana na mkataba wa Diamond Platnumz. So kwa design fulani hivi kwenye malipo hayo Harmonize ameweza kuchukulia kama vile alishamalizana naye, so why aonyeshe kwamba alimtoa na wakati tayari alimlipa. Na ukiangalia kwa namna moja ama namna nyingine pia Harmonize hivi karibuni yeye pamoja na Diamond Platnumz waliweza kukutana na zungumzia wakati ule ambapo mwezi ulipoandama tu mama aliwaita Ikulu, pale wakaweza kupata aftari kidogo, lakini pia waliweza kuunganishwa. Kiunganishi mkubwa alikuwa ni Mwijaku. Lakini sasa kwa namna moja na namna nyingine tunaona Harmonize analianzisha upya, lakini mtu ambaye aliomba mkono ni yeye mwenyewe Harmonize. Aliweza kumwomba mkono Diamond Platnumz ili waweze kupatana na ikiwezekana yaweze kuisha. Kwa upande wangu mimi naona bado ndio kwanza mambo mabichi kabisa, na kama unavyofahamu hata Waswahili waliwahi kusema kwamba fahali wawili hawaishi zizi moja. Harmonize ameshindwa kupokea unyonge, ameshindwa kushuka chini. Hivyo basi utarajie nini wewe kama msikilizaji au mfuatiliaji wa Binti Kigoma TV? Shusha ama drop comment yako hapo, unaitazamaje game inavyokwenda kwa sasa na Harmonize? Je, kupitia kauli yake hii itarudisha uhasama ama urafiki na undugu ambao waliweza kupatana pale Ikulu chini ya mama utaendelea? Hii hapa ni Binti Kigoma TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.